Dhumuni kubwa ni kule kuzungumza na mwenyekiti wetu wa taifa na kuweza kupata mawazo yake kwenye vitu vingi vya kuendesha jumuiya zetu kwa ufanisi mkubwa wa CCM ili kujiweka tayari kuchagua katika chaguzi za serikali za mitaa na serikali za vitongoji na vijiji kwa mwaka wa kesho, kujiweka tayari pia kwa mwaka 2020 ili CCM ishinde kwa kishindo tena zaidi ya tulivyoshinda 2015.
Kweli tulipata nafasi nzuri sana ya kwenda na katibu mkuu wa CCM kwanza Afrika ya Kusini, tukakutana na mwenyekiti wa ANC ambaye ni rais mpya kule Ramaphosa, na tukampa ujumbe na salamu za Mheshimiwa Rais. Akafurahi sana kwa sababu akasema lazima tuendelee kuwa marafiki kama waanzilishi wetu wa hivi vyama walivyofanya, tusisinzie, tuendelee kuendeleza huu urafiki wa vyama vyetu hivi vya nchi za Afrika Kusini. Tulienda Zimbabwe tukapokelewa vizuri sana na chama kile cha ZANU PF, tukakutana na Mheshimiwa Rais pale mpya. Kwa kweli wana heshima kubwa sana na Chama cha Mapinduzi na Watanzania kwa ujumla, wanasema hapa ni nyumba yao ya pili. Ni kama na sisi pia tulijisikia kama kule ni nyumba yetu ya pili pia.
Na kimsingi vijana wa Afrika ya Kusini kwa maana ya ANC na vijana wa ZANU PF kwa maana ya vijana wa Chama cha Ukombozi cha ZANU PF kule Zimbabwe wanatambua mchango mkubwa wa chama chetu cha Mapinduzi katika kufikisha mataifa yao kwenye mafanikio makubwa ya uhuru na maendeleo walionayo hivi leo. Kitu pekee ambacho wanakitegemea kutoka kwetu, wanasema bado wanahitaji kujifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo na sisi tumewahakikishia kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kutoa fursa ya mafunzo, kitaendelea kutoa fursa ya kulea demokrasia katika maeneo mbalimbali, lakini pia kuwapa nafasi ya kuja kujifunza juu ya namna gani tunaenenda katika mfumo wa demokrasia katika bara letu la Afrika. Lakini pia wamevutiwa vijana wa Afrika Kusini na vijana wa Zimbabwe wanavutiwa na namna vijana Tanzania wanaopewa nafasi ya uongozi na namna wanavyozidi kuaminiwa katika vyombo vya uamuzi. Hili jambo limekuwa ni kielelezo na heshima kubwa sana tumeipata kwa mfano wanaotoa kwa kuona vijana wanazidi kuaminiwa na serikali pamoja na chama hapa Tanzania.